Lakini mzee wangu na rafiki yangu, ndugu yangu Balozi na General Shimbo na wengine wote wageni waalikwa, bila kusahau waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, naungana na nyinyi kwa furaha kubwa katika kuendelea kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Leo ndugu zangu wa Mkuza na hususan Mbwate, kiu yao ya maendeleo katika elimu imekwenda kutimia. Hongereni sana. Ndugu zangu wana Kibaha na wana Mkuza, nataka niwathibitishie serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala la kuwasikiliza wabunge, katika swala la kuwasikiliza madiwani na katika swala la kuwasikiliza wawakilishi wenu, yule mama ni wa kipekee na yuko mstari wa mbele. Tumshangilie Mheshimiwa Samia. Haikuwa muda mrefu tulikaa na Mama Samia alitukaribisha Ikulu, wabunge wa CCM, akawa anataka kujua changamoto zetu kubwa ziko katika nini, tukamweleza elimu, miundombinu, umeme. Yeye akasema nataka kuambaambaa na elimu, afya. Na ndio maana mnaona takriban kila mahali katika kata zetu miradi ya afya, elimu inachemka. Uongo kweli? Ni rais pekee ambaye kwa kipindi kifupi ameweza kupeleka fedha nyingi sana za maendeleo katika maeneo yetu na hususan katika sekta ya elimu. Naomba wote tumshangilie tena na Mheshimiwa Rais wetu. Na nataka kwa nafasi yangu niwaambie ndugu zangu wa Mkuza, maneno ni mengi, lakini nawaombeni sana, wasikilizeni viongozi wenu mliowapa dhamana. Msikilizeni rais, msikilizeni mbunge, msikilizeni diwani, msikilizeni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sikiliza viongozi wako wa chama wanaosimamia ilani. Hakika hutahangaika na maneno ya mtaani ya kukusumbua, kila kitu kitakuwa kimenyooka. Kama unavyoona leo tunanyoosha hapa, viongozi wa chama wapo, wa serikali wapo, mambo Mbwate yanakwenda bam bam. Hongereni sana. Msibabaike na wapotoshaji. Ndio maana mnasikia oh, mara bandari imeuzwa. Hivi rais anaweza akauza nchi bwana? Sasa kishauza nchi atatawala nini? Na kuna mkataba gani usiorekebika huku duniani? Upo? Hata wakoko wa kupangisha nyumba, si baada ya muda mpangaji anapandisha bei? Ah, na mkishindwana si anakuambia umpishe. Sembuse bandari ya nchi. Nachotaka kuwaambia, hebu tuwasikilize na tuwaelewe viongozi hapa madaraka. Hebu tuwasikilize na tuwape nafasi. Hebu tuwatii na tuwape nafasi ya kututumikia, ili tuwahukumu wanaposhindwa kututumikia. Kwa maana tukisikiliza maneno ya mitaani, kwa maana tukawasikiliza watu wanaoingia kuanza kusumbua utawala wao, siku ya mwisho tutashindwa kuwahukumu kwamba mbona hukutekeleza wajibu wako. Yeye atakwambia ningetekeleza wajibu vipi wakati wewe mguu mmoja nje mguu mmoja ndani, ulitegemea nitekeleze wajibu vipi? Kwa hiyo wito wangu, tuendelee kuwa imara, tuunge mkono serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kuanzia taifa, katika mikoa yetu, wilaya zetu, chini hadi kwenye Kata zetu na hatimaye mitaa yetu. Mheshimiwa Diwani Ndomba, tayari utaratibu umekwisha fanyika kupata milioni 70 kati ya milioni 88 zitakazohitajika hapa. Wanambwate na Wanamkuza sio kazi ndogo. Milioni 70 kutoka halmashauri kwa ajili ya kununua eneo imekwisha patikana. Hii inaonyesha ni namna gani waheshimiwa madiwani wanavyoshikamana na wanavyopenda kusukuma jambo la mradi wa maendeleo likamilike ili tukafanye lingine. Hili linaliunga mkono kwa sababu hakuna sumu kubwa kwa mradi kama mradi kuwa unasuasua, ni hasara. Hebu fikiri, fedha tunayo, alafu leo hatuna, tungekuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri kwa hatua hii ya kuhakikisha mradi unakamilika. Sasa tunadaiwa milioni 18 kukamilisha ili mzee wetu General Shimbo awe salama na sisi tuwe salama, kazi isonge mbele. Mmenielewa eh? 88 toa 70. Sasa katika fedha hizi tayari zile ambazo ziliahidiwa zikatolewa taslim naambiwa ziko milioni 7. Kwa hiyo tuna milioni 11 inayotakiwa, lakini tuna ahadi ya takriban milioni 6. Wito wangu kwenu, ninawaombeni sana ndugu zangu, wale tulioahidi tukamilishe ahadi zetu. Tukikamilisha zile ahadi, tayari tuna milioni 6 kati ya milioni 11 iliyobaki. Maana yake itakuwa imebakia milioni 2. Kwa hiyo naacha wito wangu Mheshimiwa Focus na wenzako, yale majina yote walioahidi. Nakumbuka na mimi nilikuwa miongoni mwa wale walioahidi, uongo kweli? Siku ile, na napenda kuona kwamba nikiwa kiongozi naonyesha njia. Sasa kwa furaha nilionayo leo hapa sitoka, hata kama gari yangu itakosa mafuta nikitoka hapa, najua sitakosa. Wanachama wote wako hapa, tutanichangia mafuta hapo njiani. Kwa hiyo naomba ile ahadi yangu ya milioni 1, Mheshimiwa Diwani Focus, niikabidhi hapa kwanza, wakati tunajipanga kupata hii pesa nyingine kukamilisha.
Naomba tuongeze makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Akina mama nisikie vigeregere jamani, naomba nisikie vigeregere.
Haya, mtendaji sogea hapa tumalize.
Yes. Huyo ndio mbunge wetu, hana mbambamba, au sio? Kila sehemu kuna.
Hii ilikuwa ni ahadi yangu. Siku hiyo sikuweza kuhudhuria, lakini nilituma mwakilishi na aliahidi milioni 1, na naomba wale wengine wote walioahidi, hebu tukamilishe fedha zile tulizoahidi. Alafu Mheshimiwa Diwani, basi tutengeneze utaratibu wa ile hela nyingine iliyobaki. Ningependa kuona heshima aliyotupatia Mheshimiwa Balozi na General Shimbo, na sisi tunamrudishia heshima ile. Singependa kuona anafika mahali anaanza kututafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, na kuomba sana tusifike mahali General Shimbo tutafute. Sisi turudishe heshima kwa kumtafuta yeye. Kwa hiyo ningeomba zoezi hili tulifanye mapema na tukamilishe. Wale wote mlioahidi, ndugu zangu, naomba tujitahidi chap chap kuanzia kesho, kama na mimi nilivyoonyesha mfano, tukamilishe.
Kwa maana hiyo, kama ni kitu kinachofanana, inamaanisha kwanza tunatakiwa tuonyeshe ushindani. Isionekane kwamba Kakonko wamemaliza majengo yao na wameyakamilisha kwa 100%, alafu Kibaha mji hatujakamilisha. Kwa sababu tunaangalia kwanza viongozi wenu, kuanzia Mheshimiwa Rais, yeye katumwaga zile hela, lakini mna mbunge wenu ambaye naye amepambana. Mmeambiwa kwamba katika historia ya nyuma huko kwamba tulitakiwa tujenge shule, lakini ile shule iliondoka ikajengwa wapi? Viziwaziwa. Kwa nini? Tulikuwa hatuna eneo. Lakini leo hii wananchi wa mnaitwa Mbwate, ehe, mmetafuta eneo, na hii ni kwa sababu ya kutaka maendeleo, lakini vile vile na kuangalia watoto zetu wanatembea umbali mrefu. Lakini vile vile kwa kuongezea, tangu mlipokuwa mmejenga shule yenu 2004, shule ya Nyumbu nasikia mmejenga 2004, si ndio? Ndio ilianzishwa.
Kwa hiyo inamaanisha ni miaka mingapi mpaka sasa hivi hatujaanzisha shule? Lakini mji unakuwa, watoto wetu wanatembea mwendo mrefu, sijui ni kilomita ngapi kutoka hapa mpaka kule. Kilomita ngapi? Zaidi ya 9. Kwa hiyo mtoto wako anaenda kilomita 9 kwenda na kurudi, inamaanisha ana kilomita 18. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo inawezekana kabisa tulikuwa tunapoteza watoto wengi sana, kwa sababu kilomita 18 sio mchezo. Aende arudi, akirudi amechoka, hata kusoma inawezekana asisome vile inavyotakiwa. Lakini Mheshimiwa Rais ameona hivi, halmashauri zote 185 zimepewa pesa inayolingana. Na nafikiri katika ujenzi wenu zamani tulikuwa tunaambia mjenge maboma, sio? Tunaambia jenga boma alafu sisi tunakuja kuwezeka. Lakini safari hii huyu mama ameleta shule ambayo ina package. Unaambiwa kwamba utakuwa una madarasa 8, utakuwa na maabara 3. Shule zetu zilikuwa hazina maabara. Sasa hii inakuwa ina maabara fizikia, kemia, biolojia, watoto wakasome sayansi.
Makofi, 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 makofi mengi na vigelegele jamani.
Lakini vile vile tuna tehama, kutakuwa kuna jengo la tehama. Si mnajua mambo ya kompyuta jamani? Zamani tulikuwa tunaingia kwenye kompyuta hadi viatu tulikuwa tunavua. Mnakumbuka wale wazee wenzangu? Sasa safari watoto wetu watakuwa wanacheza na hivyo vitu. Akitoka pale yuko vizuri. Lakini vile vile tutakuwa tuna maktaba. Wewe mwenyewe fanya research, ni shule gani ina maktaba? Sasa mama ameamua kwamba shule, unaposema shule, hivyo vitu vyote viwepo. Lakini vile vile tutakuwa tuna jengo la utawala. Lakini vile vile tutakuwa tuna matundu ya vyoo watoto wa kiume na watoto wa kike. Lakini vile vile amesema kutakuwa kuna kichomea taka. Inawezekana hata hatukijui, si ndio? Kichomea taka huwa tunakikuta hospitali. Sasa tumeambiwa kwamba mama ameona kwamba kuna kitu hapa, kichomea taka. Mtoto wa kike hatutakiwi hata siku moja akose masomo. Siku zote atakuwepo shuleni kwa sababu facilities zote amepewa. Lakini vile vile tutakuwa tuna tenki la maji. Mtoto asihangaike kwenda kuchota maji. Mtoto muda wake wa kusoma ni kusoma, maji hayo hapo. Sasa tunakuja, tumepewa pesa, sio? Eneo tumepata, tunamshukuru. Mnasema ni nani cheo kikubwa hicho? Yes, Shimbo anaitwa nani? General Katoa. Sasa sisi kwetu tunachosema sasa, na hapa tunasema kwamba yale mafiga matatu yamefanya kazi, sio? Mafiga matatu si mnayajua? Rais amemwaga miela bwa, mbunge naye amehangaika huko bwa, diwani naye kahangaika huko bwa. Sasa sisi tufanye nini jamani? Maana kama ni kupiga nani, mkisema wale wa Simba mtanisamee, namjua Mayele tu.
Toba! Wapo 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 wana Yanga!
Namfahamu Mayele kwamba ukipiga goli moja tumelikuta Mkuza.
Mayele.
Yaani goli tumelikuta Mkuza. Sasa watu wa Mkuza tusiangushane. Na hii shule imepewa deadline. Mwalimu, ile barua ilisema natakiwa tumalize lini? Tarehe 30 Oktoba, mzigo huo umeshakaa. Sasa ni juhudi, na ndio maana nimewambia kwamba katika halmashauri zote 184 wote wamepewa hii fedha. Sasa itakuwa ni maajabu kusikia nyie mpaka mwakani hamjamaliza shule. Mtakuwa mna nini hapo? Si mnaangusha viongozi wenu? Haya mafiga matatu si mtakuwa mnayaangusha jamani? Lakini si wametekeleza? Ilani ya chama si imesema? Ehe, tunataka package. Mwalimu akiingia anafundisha vizuri, kwa sababu kila kitu tumepewa. Sasa sisi wananchi tunatakiwa tufanye nini? Siku zote tulikuwa tunajenga sisi wenyewe shule, lakini leo hii mama kamwaga miela. Sasa ulinzi, tumeelewana jamani? Naona huko mapoli mapoli huko. Tulinde mali ya shule, kwa sababu hii shule tumejengewa ni ya jamii.
Wa mtaa wa Mbwate kwa kweli walikuwa wamelisimamia kikweli kweli. Yaani hakuna ODC ambayo utaifanya mjumbe Abdalla Mtandio bila kuja na hoja inayohusiana na shule.
Tunashukuru sana wananchi wa Mbwate kwa juhudi hizo. Lakini nishukuru pia uongozi mzima wa kamati ya maendeleo ya kata kupokea na kulifanyia kazi kwa usahihi. Nishukuru Chama cha Mapinduzi, tulipowafikishia ujumbe huu hawakusita kutuunga mkono. Tulipita matawi kwa matawi, tumepita kwenye mashina, tena mara nyingine kwa mguu, mara nyingine hatupati hata hela ya chochote, hata ya maji, lakini walisema sisi tuko tayari kwa ajili ya jambo hili. Lakini shukrani hizi pia nizitoe kwa wenyeviti wetu wa mashina. Kiukweli walijitoa na waendelea kujitoa. Ndio tuwabebesha mzigo wa kupita kwenye kaya kwa kaya kwa ajili ya kukusanya michango. Na mpaka leo tunazungumza na nyinyi, fedha ambazo zimepatikana kwa mazingira yale ya kaya ni milioni 7 zipo kwenye akaunti, na zote ni juhudi za wenyeviti wetu wa mashina. Lakini nichukue fursa hii pia, pamoja na chama, zipo kamati ambazo tuliziunda za nje ya ODC, kama nilivyotanguliza kumtaja mzee wangu mzee Mpendu, mzee Mgonja, kwa niaba ya wengine tulifanya kazi kubwa sana. Ilikuwa ni kazi kubwa kwa ajili ya kushawishi na kusukuma, mara baada ya kuona michango tunayochangishana, spidi ya kupata michango ni ndogo, lakini mwaka wa fedha unakwenda kuisha. TAMISEMI wanatuambia mmeshaleta jina huku, tunataka kuja kuona eneo. Siku hiyo napigiwa simu na afisa elimu kwamba wataalamu kutoka TAMISEMI wamekuja ukawaonyeshe eneo. Maskini ya Mungu, najiuliza niwapeleke wapi? Tumeshateua maeneo manne ya kununua, lakini sijui nipeleke wapi, kwa sababu ili mpeleke maana yake eneo umeshalimiliki, sina eneo. Ikabidi niwe kweli, nikaomba aje ofisini viongozi wa TAMISEMI, wataalamu, tukaambia kweli bwana, sisi tuna mchakato, tukaeleza ABCD mpaka mwisho, lakini mpaka sasa fedha zetu hazijatosheleza kupata eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule kama mradi ulivyoandikwa. Ile bwana alinyooka tu akaniambia, ninakupa siku 7, unautaka mradi lete hati au thibitisho kwamba una eneo unalimiliki. Hutaki mradi, usihangaike na mambo mengine. Ukipita hii siku 7 tusitafutane. Ikabidi tuunde sasa kamati hizo za dharura. Nikamfuata mwenyekiti wangu wa halmashauri ya mji wa Kibaha, tukamfuata mkurugenzi na timu yake, kuanza vikao kushauriana. Mwisho wa siku nikamwambia, mimi bwana, nina ndugu yangu ambaye tunamtarajia kabisa huyu anaweza kaisaidia jamii. Tumekaa na mwenyekiti wangu Mtandio, tukasema bwana, sisi tunayemuona msaada pekee ni Abrahamani Shimo. Hatuna chochote, lakini tunaomba kwa imani yake na mapenzi ya jamii atatusaidia. Basi tulipowasiliana na jicho letu mzee Mgonja, tunaomba tukutanishe na mzee Shimo. Akafanya mawasiliano, akamwambia njoni. Tumekwenda siku ya kwanza kuzungumza, mapokeo tu peke yake akatupa faraja. Tukamweleza yote tuliyoambiwa na TAMISEMI. Akaniambia nipeni muda, nipeni muda na mimi nizungumze na familia yangu. Alifanya mazungumzo kwa haraka kutokana na umuhimu wa jambo tulivyomueleza. Usiku ule ule mzee Shimo alinipigia simu, akaniambia familia imekubali, ila nataka nijue mtanifidiaje, ila niko tayari kabisa kuisaidia jamii, kwa sababu tulimwambia yani bila wewe hatupate mradi wa shule. Akalipokea. Kaenda kufanya mazungumzo naye siku ya pili, akaniambia hamna tatizo, wewe si una wataalamu wote bwana, fanyeni kazi. Tumekuja na wataalamu wakalibaini eneo, ukubwa na nini, thamani na vitu gani na vingine, ikatengenezwa tathmini. Cha tathmini itengenezwa ya hali ya chini. Alipopelekewa mzee, wala akasema hakuna tatizo, nimekubaliana na mapendekezo yenu.
Nikarudi kwa mkurugenzi, timu nzima tukakaa na mwenyekiti wa halmashauri, basi tukatengeneza taratibu za kisheria ili mzee haki zake zisipotee, lakini na sisi tufanikiwe, lakini na nyaraka ya kwenda TAMISEMI ifanikiwe. Mambo yakafanyika. Kwa hiyo ndani ya siku 7 tulifanikisha kutuma ujumbe tulioambiwa TAMISEMI. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 6 napigiwa simu na mkuu wangu wa shule ya Nyumbu, ananiambia bwana, akaunti imeshacheka huko milioni 528. Nikasema sasa hicho ndicho tulikuwa tunakitafuta, haya mengine haya tutayamaliza. Kwa hiyo baada ya kufanikisha hayo, yapo maneno mengine ambayo pengine si mema sana kwa baadhi ya jamii na mapokeo na wanavyoyapeleka. Wapo watu wanasema tumewapelekea bilioni 1. Bilioni 1 hiyo wanatuambia tumepata milioni 500, zingine wanataka kuzila. Afisa elimu mmemsikia amesema ni milioni 528.99 kuendelea huko. Mmeelewa vizuri eh? Sasa hii lugha mnayoletea kuna bilioni 1, Mheshimiwa diwani sasa kwa mfukoni, zingine akapeleke wapi? Mmeelewa?
Mzee Shimbo amejitolea kutoa sehemu ya eneo lake, lakini pia anahitaji fidia. Fidia hiyo haitoki serikalini. Fidia hiyo inatoka kwa Wanambwate na Wanamkuza. Maendeleo oye! Mkuza oye! Mbwate oye! Basi kupitia hotuba hizi na taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa diwani wetu na tulizozipata kutoka kwa afisa elimu wetu wa sekondari, ametuambia pesa iliyotoka serikalini ni kwa ajili ya miundombinu tu, sio uwanja. Kwa hiyo bado Wanambwate, Wanamkuza tuna jukumu kubwa la kuendelea kuchangia hili, kama ambavyo tulimchangia hapa Mzee Lukemo. Mzee Lukemo, geuza mchango huo sasa uendelee kuhamasisha wananchi waendelee kuchangia hili, tukamilishe hesabu ambayo imetakiwa. Ndugu mgeni rasmi, mbunge wetu, tuna imani na wewe kwa sababu unatokana na Chama cha Mapinduzi, na leo hii Chama cha Mapinduzi kipo hapa kushuhudia utekelezaji wa ilani. Utekelezaji wa ilani ni mkataba ambao tumeingia Chama cha Mapinduzi na wananchi mwaka 2020, ambao utekelezaji wake, majukumu yale tulikukabidhi wewe na madiwani wako. Tuna imani na nyie kama ambavyo wananchi walivyo na imani na Chama cha Mapinduzi, na tunawaomba muendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Wanambwate, tumuunge mkono mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mwanamama hodari Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya, ametenda, amehakikisha kwamba Wanambwate tumechangia katika keki ile ya serikali na sisi tumepata ili kuila. Mama Samia anatokana na Chama cha Mapinduzi. Wananchi wa Tanzania wengi bado wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Nasema hivi kwa uhakika na ushuhuda kupitia uchaguzi mdogo uliokamilika juzi. Juzi tulikuwa na chaguzi ndogo nchi nzima kwenye kata 14. Kata zote Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa kishindo kikubwa. Hongereni sana wananchi, hongereni sana Chama cha Mapinduzi. Na hapa tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi Kinatambua, kinasikiliza na kinaelewa, na ndio maana kimefanya haya yote ambayo mnayaona.
Kwanza mimi nitoe shukrani zangu na pongezi nyingi kwako. Hii ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na mama yetu Mwajuma Amiri Nyamka na sisi viongozi wa chini yake tukiwa bega kwa bega na yeye. Leo tupo kwenye kata ya Mkuza tukiwa tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwa Mkuza sisi tuseme tunaandika historia leo. Ni mchakato mrefu kama mlivyosikia, kila jambo lilianza muda mrefu, lakini sasa leo tunaenda kuhitimisha na kuandika historia mpya ya kwenda kupata shule kama ambavyo tumekuwa tukililia miaka yote. Sisi moyo. Ndugu zangu, nasema nitoe pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa mbunge kwa sababu sisi wananchi wa kata ya Mkuza tumekuwa na historia pengine ya kupendelewa katika swala la maendeleo.